Mshtakiwa namba 1 wa kesi ya uhujumu uchumi ambaye ni shahidi namba 3 wa upande wa utetezi Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai amesema afisa uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Ramadhani Juma aliwahi kufika magereza na kudaiwa kuwashawishi washtakiwa wenzake na Sabaya watoe maelezo ya kumkandamiza Sabaya. Sabaya ametoa kauli hiyo hii leo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha wakati akijitetea mahakamani hapo mbele ya hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda, ambapo akihojiwa na wakili wa upande wa jamhuri Felix Kwetukia ambaye alimuuliza Sabaya kuwa alimsikia Sabaya akilalamika juu ya shahidi namba 13 Ramadhani Juma kwamba alikuja gerezani na kuwashawishi wenzake watoe maelezo ya kumkandamiza, ambapo Sabaya anadai kwamba shahidi huyo wa 13 Ramadhani Juma alifanya hivyo. Sabaya amesema mashtaka ya genge la uhalifu, matendo ya rushwa, matumizi mabaya ya madaraka na utakatishaji wa fedha, mashtaka yote yalifunguliwa mahakamani kwa sababu za kisiasa. Akijibu swali la wakili wa upande wa jamhuri Janet Sekule, Sabaya amesema hafahamu kama anatumikia kifungo cha miaka 30 jela, ila anachokifahamu alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Shahidi huyo amemalizana na mawakili wa upande wa jamhuri ambao walikuwa wanamhoji mahakamani hapo, ambapo hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Dr. Patricia Kisinda ameahirisha hadi Februari 7, 2022, ambapo washtakiwa wengine wataendelea kujitetea mahakamani hapo.